Zangu, msimu wa sikukuu ni lazima uwe na hii paste ili mambo yaende vizuri kwenye jiko lako. Na mahitaji yetu ni kitunguu majani cha maji, alafu tuna mint leaves, alafu tuna giligilani, tuna mafuta ya kupikia, pia tuna kitunguu maji cha kawaida na tuna kitunguu swaumu pia, na tuna chumvi, tuna vidonge vya supu ama Maggi, alafu pia tuna pilipili. Pilipili ni optional lakini ni muhimu sana kwenye hii paste. Sasa kwenye blender yako utaweka mahitaji yako yote kabisa kama mimi ninavyofanya hapa, nimeweka vitunguu swaumu na huwa ninapenda kuweka vitunguu swaumu vingi kwa sababu ninataka vizidi kidogo na vilete ladha zaidi. Nitaweka zile mint, lakini pia nitaweka na vitunguu maji vya majani, nitaweka na giligilani, alafu nitaendelea kwa kuweka vidonge vya supu. Kama mashine yako sio ngumu kama ya kwangu, yani blender, hakikisha unavipukucha kwa mkono. Nimeweka chumvi na nimeweka mafuta, kisha nita blend. Kama utaona wakati wa kublend inakuwa nzito, tumia vinegar kama unataka paste yako ikae muda mrefu, kwa sababu ukitumia maji inaweza ikapelekea paste yako ikaharibika mapema. Kwa hiyo kama utataka kuweka kwenye I mean kukaa nayo muda mrefu, hata kama unaweka kwenye fridge, hakikisha unaisaga na white vinegar. Vinegar ya kawaida kabisa. Utaisaga mpaka upate consistency unayoipenda. Mimi napenda kusaga ibaki ikiwa na particles, isilainike kupita kiasi. Na hivi ndivyo utakavyoona paste yangu baada ya kuisaga. And then nitaitoa na nitahifadhi kwenye airtight container kama unavyoiona hapa. Unaona inavutia kabisa. Hii paste unaweza ukatumia kumarinate, unaweza ukachemshia nyama yako ama kuku wako, unaweza ukapikia vyakula vyote kabisa. Ina ladha, ni nzuri na usiogope hiyo pilipili haiwashi wala haileti mwasho kwenye chakula, na hata kama ukisikia mwasho utakuwa wa mbali sana sana sana. Kwa hiyo ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri tena. Kisha umeitengeneza, na kabla hujaondoka kwenye YouTube channel yangu hakikisha pia umesubscribe kwa sababu hapa kuna recipes mbalimbali, lakini usisahau kila wiki tunaweka recipes mpya ili uendelee kujifunza, uendelee kujinoa, uwe mzuri zaidi jikoni. Mpaka wakati mwingine, bye dears.